Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwenye NTV Alasiri. Jina langu ni Nuru Abdulaziz. Mshirikishi wa usalama eneo la Pwani John Elungata amedokeza kwamba shambulio la usiku wa kuamkia leo huko Mombasa lilisababishwa na walanguzi wa dawa za kulevya ambao wanapinga juhudi za polisi za kusambaratisha biashara yao. Elungata aliyekuwa akizungumza huko Bamburi aliwataka wananchi kushirikiana na vitengo vya usalama ili kukabiliana na wahalifu. Watu 13 walijeruhiwa baada ya genge la vijana wasiopungua 10 kuwashambulia wakazi na kuwakatakata kwa panga, huku wengine wao wakipora mali. Kwa sasa wakazi wa maeneo ya Kwabulo, Bamburi Mwisho na Mtopanga wanaishi kwa hofu kufuatia shambulio hilo. Maafisa wa polisi aidha wanasema wameimarisha doria katika pembe zote, huku wakiwataka wananchi kutoa habari zitakazosaidia kuwakamata wahalifu wengine waliotoroka.
Wale walikuweko walisema walikuwa watu karibu 10 na walikuwa wamejihami na panga, na ndani ya watu 10 tayari tumepata watatu ambaye tuna matumaini watapea wapelelezi wetu habari muhimu ambaye itasaidia wapelelezi wetu kuweza kupata wahusika wote. Nataka kuambia watu wetu tuko mbioni, na mbio zetu zitatupeleka penye wote waliohusika wamekimbilia au wako. Na tukisema hivi tayari maofisa wetu wako mbioni. Kuna kikundi kiko Likoni, kuna kikundi moja ilikimbia huko ya kijana mmoja. Maofisa wetu wako Likoni kuhakikisha kwamba wanamtafuta na wanampata kwa wakati unaofaa.
Mahakama ya juu nchini imeafiki ushindi wa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru katika uchaguzi wa mwaka 2017. Kesi ya kupinga ushindi wa gavana Waiguru ilikuwa imewasilishwa mahakamani na aliyegombea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya, Martha Karua. Katika uamuzi uliosomwa na jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola kwa niaba ya wenzake, mahakama hiyo ililaumu mahakama ya rufaa kwa kupuuza baadhi ya nukta muhimu kwenye kesi hiyo. Jaji Lenaola amesema hatua ya mahakama ya rufaa ya kupuuza muda uliowekwa kisheria kuamua kesi za uchaguzi ilikiuka sheria. Gavana Waiguru aliyekuwa mahakamani amemtaka mpinzani wake Martha Karua kukubali matokeo ya kesi na kushirikiana naye ili kuwahudumia wakazi wa Kirinyaga.
At paragraph 44, we specifically faulted the Court of Appeal because in the first appeal, the Court of Appeal knew very well that the time frame under Article 105 had been exhausted, yet they referred the parties back to the High Court, well knowing that there was no possibility, humanly possible, for the matter to be determined at the High Court within the remaining period. Our view, therefore, is, sadly, the proceedings before the High Court were a nullity, and as such, we have no jurisdiction to determine any other issue which we have distilled above. The petition of appeal dated the 25th of January 29 is hereby dismissed. Costs of the proceedings before the High Court, the Court of Appeal, and this court shall be borne by each party.
Asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo I think she should accept. I think finally I hope she puts this matter to rest. It's unfortunate that we have had to take 2 years of a court process that has costed a lot of money in terms of litigation and a lot of our time. And I hope that she'll be able to put this matter to rest and allow the Kirinyaga people to have the choice of leaders that they chose themselves. And 2022 akiona anataka kiti, tukutane kwa uwanja.
Na kwingineko, tume ya ugavi wa mapato CRA inataka kufanyiwa mabadiliko sheria inayosimamia matumizi ya fedha za umma ili kuhakikisha inatoa mapendekezo mwafaka kuhusu ugavi wa rasilimali. Tume hiyo inasema hatua hiyo itasaidia kuepuka kuweko nguzo madhubuti katika suala la ugavi wa fedha za umma na kufunga milango kwa taasisi za kisiasa kuingilia kadhia hiyo. Pendekezo hilo limetolewa kama njia mojawapo ya kutoa suluhu kwa mabunge mawili ya Seneti na ya Taifa kuhusu mswada wa ugavi wa mapato wa mwaka 2019 uliofanya magavana kuelekea mahakamani ili kutafuta mwongozo kuhusu ugavi wa fedha katika kaunti.
The Commission recommendations, and again the Constitution is clear, the Commission makes a recommendation. The gap there is whether the recommendations Of the Commission are binding, because there's been such a significant variation or deviation between, on one hand, what the Commission recommends and what then the National Treasury puts in the division of revenue. And again, then we see the differences between the National Assembly and the Senate, and the National Assembly on one hand, and the Commission on Revenue Allocation and the Senate on the other hand. So year on year, we've seen such deviations between the recommendations of the Commission and what the National Treasury then puts in the division of revenue.
Na aliyekuwa mbunge wa Ugenya Christopher Karan amekanusha mashtaka yanayomkabili kuhusu kughushi stakabadhi katika kesi iliyokuwa inapinga ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ambapo mahakama ilibatilisha ushindi wake na uchaguzi mdogo ukaandaliwa. Karan anatuhumiwa kwa kuidanganya mahakama kuwa alikuwa amelazwa hospitalini na ndipo alichelewa kuwasilisha majibu kwa maswali yaliyokuwa yamewasilishwa na mpinzani wake katika uchaguzi David Ochieng wa chama cha MDG. Karan alichelewa kuwasilisha majibu yake mahakamani Ochieng alipowasilisha kesi na mahakama ilipotaka kumtema katika kesi alijitetea kwa kusema kuwa alichelewa kwa sababu alikuwa amelazwa katika hospitali ya Al Farouk mjini Mombasa. Mmiliki na msimamizi wa hospitali hiyo ni miongoni mwa walioshtakiwa pamoja na Karan, wakihusishwa na kumsaidia kughushi stakabadhi kuonyesha Karan alikuwa amelazwa hospitalini humo mwezi Septemba mwaka 2017. Ochieng hatimaye alishinda kesi hiyo na baadaye kumpiku Karan kwenye uchaguzi mdogo ulipoandaliwa baadaye. Karan alikamatwa mwezi uliopita na maafisa wa EACC. Kesi itaanza kusikizwa Septemba 16 ambapo mashahidi 7 wanatarajiwa kutoa kauli zao. Na tukielekea kaunti ya Turkana, chama cha madereva wa kibinafsi na wale wa magari ya umma katika kaunti ya Turkana wamejitokeza na kukashifu vikali vyombo vya usalama na serikali ya kaunti hiyo kutowajibikia visa vya ukosefu wa usalama katika barabara kuu ya Lodwar Kitale. Haya yanajiri baada ya watu kadhaa kuuawa na genge la majambazi katika barabara hiyo waliposhambuliwa na wavamizi waliokuwa na silaha. Maafisa wa usalama wamelaumiwa kwa kusalia kimya huku mashambulio ya mara kwa mara yakiendelea kutekelezwa. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Kakong, Kambi Karaya KWS, Kainuk na Lami Nyeusi upande wa kaunti ya Pokot. Wiki iliyopita gari moja lililomilikiwa na kampuni ya Eli Springs Resort Club lilivamiwa na watu wasiojulikana ambao walikuwa wamevalia sare za polisi, na kufikia sasa hakuna hatua zilizochukuliwa licha ya tukio kuripotiwa polisi. Wakazi sasa wanataka hatua madhubuti kuchukuliwa na kuimarisha usalama.
Tupewe uwanja moja, tupige story hapo, tuulizane tunakosania nini kila siku maneno ya mifugo. Na kama tutaelewana, tutaangalia njia nyingine, kwa sababu inamaanisha Wapokot bado wako na bunduki, Waturkana mabunduki imechukuliwa. Hiyo ndio sababu madereva wetu wanauawa kila siku katika hii barabara.
Tukisonga mbele, msongamano wa magari umeshuhudiwa kwa saa kadhaa leo asubuhi katika barabara ya Nairobi Karatina Nyeri kufuatia maandamano yaliyosababishwa na kifo cha mwendesha bodaboda hapo jana. Wakazi wa eneo hilo walifunga barabara hiyo kwa kuweka matuta ya mchanga kulalamikia kifo hicho kilichosababishwa na gari la kubebea abiria. Wakazi wanadai ajali zimeongezeka katika eneo hilo, huku wakisema wanataka mamlaka husika kuweka matuta ili kuepusha na kupunguza ajali katika sehemu hiyo. Baadhi hata hivyo wamedai kuwa waendesha bodaboda wanapaswa kupata mafunzo maalum na kuheshimu sheria za trafiki, huku wengi wao wakilaumiwa kwa kutomakinika wakiwa barabarani.
If it's possible to conduct an awareness campaign so that we may be able to know how to ride on a highway.
Na uhusiano kati ya Kenya na Marekani umeimarika katika miaka iliyofuatia shambulio la kigaidi katika balozi za nchi hiyo nchini Kenya na Tanzania. Kulingana na taifa la Marekani, lengo kuu la wapiganaji wa kundi la Al-Qaeda lilikuwa kutenganisha mataifa haya mawili kwa misingi tofauti. Naibu waziri wa masuala ya kisiasa nchini Marekani, Balozi David Hale, amesema kwamba juhudi za kukabiliana na tishio la ugaidi zimezua mashambulio makubwa katika miaka michache iliyopita, japo sio kila mara maafisa wa usalama wamefanikiwa. Tangu kufariki kwa watu 224 miaka 21 iliyopita, wengi walioathirika bado wanahangaikia fidia ambayo wanadai ilitarajiwa kutolewa na Marekani.
Cooperation has grown and deepened, and we will continue to enhance counterterrorism, Defense and maritime surveillance security cooperation through intelligence sharing and capacity building. We will maintain our strong strategic alliance with Kenya to fight the terrorist threat from Al-Shabaab and any others threatening to destabilize the peace here in Kenya.
Naam, kwingineko, mipango ya kuanzisha ndege za moja kwa moja kati ya Kenya na Jamaica ni moja ya mipango iliyopo katika mazungumzo ya Rais Kenyatta na Waziri Mkuu wa Jamaica Andrew Holness. Ziara ya kihistoria ya Rais Kenyatta huko Jamaica inalenga miongoni mwa mengine ushirikiano wa kibiashara na kubuniwa kwa ajira za kazi. Viongozi hao wawili aidha walitia sahihi mikataba ya ushirikiano katika utalii, michezo na tamaduni. Miongoni mwa mipango itakayofuata ni kubuniwa tawi la chuo kikuu cha West Indies kinachoshughulikia kushughulika na mikakati ya utalii wa kimataifa katika chuo kikuu cha Nairobi. Rais alikuwa mgeni wa heshima katika sherehe za 57 za uhuru wa Jamaica. Aliandamana na mkewe na mawaziri kadhaa akiwemo wa mashauri ya nchi za kigeni Monica Juma.
Flying from the East Coast to the West Coast of Africa and directly to Jamaica and through Jamaica to the rest of the Caribbean as a true way of deepening that partnership.
Improving trade in goods and services, increasing investments, and facilitating the movement of people must be central to our strategy.
Tukielekea kaunti ya Nakuru ni kwamba serikali ya kaunti hiyo imesisitiza kwamba sheria mpya ya kupakia viazi kwenye magunia ya kilo 50 ambayo ilipitishwa na bunge la kaunti hiyo itatekelezwa licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya wakulima. Afisa msimamizi katika kaunti ndogo ya Molo Alfred Waithaka amesema serikali inadhibiti upakiaji wa viazi kuzuia magunia kujazwa kupita kiasi ili kuwalinda wakulima kutokana na madalali wanaonunua bidhaa hiyo kwa bei ya chini na kujifaidi wenyewe. Sheria hiyo ilipendekezwa miaka 7 iliyopita na kuanza kutekelezwa Agosti mosi mwaka 2019. Hata hivyo, wakulima wanasema hakuna tofauti na bei za awali na sasa wanatishia kuanzisha kilimo cha mahindi. Akizungumza mjini Nakuru, afisa wa kilimo wa kaunti hiyo Joel Kibet amesema wakulima wengi tayari wanatekeleza sheria hiyo na kuongeza kwamba watakaokiuka sheria hiyo watachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 3.
Kama wakulima, kwa sababu hata haina bei, wakulima wanaambiwa already watanunua kwa shilingi 250. Kwa hivyo haitatusaidia kama mkulima, shamba ni bei kali, fertilizer ni bei kali. Kwa hivyo ningeomba serikali ituachilie wakulima wa viazi na soko iwe huru.
Na kampuni ya usambazaji habari ya Nation Media Group imezindua kundi lingine la mafunzo kwa wanahabari chipukizi maarufu Media Lab. Mpango huu utakaochukua miezi 4.5 ni kutoa mafunzo kwa wahusika kuhusu uandishi na wanahabari bora katika juhudi za kukuza taaluma ya wanahabari nchini. Kundi hili lenye wanafunzi 15 kutoka nchi za Afrika Mashariki ni la 8 tangu mpango huu kuzinduliwa mwaka 2008. Haya yanajiri kipindi ambacho usambazaji wa habari umekumbwa na changamoto tofauti kutokana na utandawazi. Hivyo mafunzo yatahusisha jinsi ya kuendana na usasa kupitia usambazaji habari kwa njia ya dijitali. Wanafunzi hawa watapata masomo katika chuo kikuu cha Aga Khan eneo la Westlands jijini Nairobi.
The job is demanding, but at the same time, the job is rewarding and the job is enriching. You need to be a credible journalist. Last year, we did a corporate reputation survey in the country. And NMG, compared to all the other big corporates, scored the highest. We had 71% score. That means in terms of reputation in this country, we rank very high.
We expect you guys to seize this opportunity to better your lives, to better the lives of our countrymen, and also stay on after you finish this program.
Hatua ya bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet kutopunguza bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020 wa kifedha inatishia kusambaratisha shughuli katika kaunti. Kulingana na gavana Alex Tolgos, bunge la kaunti lilidinda kupunguza matumizi yake kwa shilingi milioni 100, jambo ambalo kulingana naye litaathiri miradi ya maendeleo katika kaunti. Alex Tolgos, gavana Elgeyo Marakwet, anasema kwamba hatua hiyo itaangaziwa vilivyo.
We had appealed to the County Assembly to bridge this deficit by considering a budget cut on the allocation, but regrettably, our appeal to them was rejected. The deficit we are talking about or referred to are one, in our approved, the budget approved by the County Assembly, they reduced 70 million for existing staff salaries, 40 million for staff medical insurance, and 89 million for replacement of critical staff occasioned by natural attrition.
Polisi katika kaunti ya Kilifi wanaendelea na uchunguzi kuhusu madai ya mwakilishi wadi wa Mtepeni Victor Mwaganda kuwa maisha yake yako hatarini. Mwaganda aliandikisha taarifa na DCI eneo la Kilifi Kaskazini ambapo alifika akiandamana na mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu na viongozi wa kidini. Baada ya kuandikisha taarifa yake kwa zaidi ya muda wa saa 2, Mwaganda alifanya kikao na wanahabari alipoeleza kuwa miongoni mwa wanaomtishia maisha ni maafisa wa polisi na ndipo anataka uchunguzi ufanyike kwa haraka.
Ikiwa OCPD amenipigia same same issue, deputy same same issue, junior CID same same issue. Na huyo ananiambia kwanza, mheshimiwa, basi mimi naona katika hiyo ofisi watajwa tajwa sana hapa. Sasa nikaangalia nikaona kuna vijana hapo wawili wamepotea. Niko na maishu ya mashamba mengi hapa, alafu niko na barua pia ya security, naambiwa mheshimiwa Mwaganda yeye anashirikiana na wahalifu wakivamia mashamba ya watu, hususan mashamba ambayo ni ya Wabara. So nikiona ya kwamba hawa Wabara walichangia kunipigia kura katika wodi yangu, wakisikia mimi naenda kinyume nao, pia nitakuwa natangaza ya kwamba nimeshindwa kuwa kiongozi.
Na kwenye taarifa za spoti, aliyekuwa kocha msaidizi wa Harambee Stars James Nandwa ameteuliwa kama kocha mkuu wa timu ya ligi kuu ya soka nchini Sony Sugar. Nandwa atasaidiwa na Sylvester Wanyama na Marwa Chamberi kama makocha wasaidizi. Nafasi ya kocha mkuu Sony ilisalia wazi baada ya Patrick Odhiambo kuondoka na kujiunga na timu ya Gor Mahia kama kocha msaidizi. Sony walikuwa na msimu bora mwaka 2019 wakimaliza katika nafasi ya 5 katika ligi kuu ya kandanda nchini kutoka nafasi ya 9 kwa msimu uliotangulia. Zikiwa zimesalia wiki mbili kabla ya mashindano hayo kuanza, kunradhi, zikiwa zimesalia wiki mbili kabla ya mashindano hayo kuanza, wanariadha walioteuliwa kuwakilisha Kenya katika michezo tofauti kwenye michezo ya Afrika waliingia kambini kwa matayarisho ya makala ya 12 ya michezo hiyo itakayong'oa nanga tarehe 19 hadi 31 mwezi huu. Takriban wachezaji 290 watashiriki michezo tofauti ikiwemo riadha, voliboli, ndondi, taekwondo, karate, mpira wa kikapu na uogeleaji. Timu za ndondi ikijumuisha bingwa wa Afrika Nick Okoth katika uzani wa lightweight pamoja na Elizabeth Akinyi na Eli Ajowi ni baadhi ya wanamasumbwi 12 watakaoipeperusha bendera ya Kenya nchini Morocco. Kenya ilizoa jumla ya medali 32 ikiwemo 6 za dhahabu, 9 za fedha na 17 za shaba jijini Brazzaville, Congo kwenye makala ya mwaka 2015. Na wakazi wa Tokyo na watalii walielezea wasiwasi wao kwa wanariadha wa Olimpiki na waliojitolea watakaoshiriki michezo ya Olimpiki mwaka 2020 kutokana na hali ya kiwango cha joto mjini Tokyo, Japan. Waandalizi wa Olimpiki wanapanga mikakati ya kusaidia kila mtu kukabiliana na msimu huo.
Every day, NTV News Team moves you to the center of the action.
The security forces who take part in this operation.
Police are not taking anything to chance.
Moves you to the heart of the story to witness and record history.
Rendering the declared results null and Void.
Telling the story of Kenya.
The growing importance of boda boda in Mandera.
Matatus will be on strike.
And beyond.
The politics in the United States capital.
It is the 7th edition of the Global Education.
Mtazamaji, ni hayo tu tulioweza kukuandalia kwenye NTV Alasiri. Shukran sana kuwa nami. Naitwa Nuru Abdulaziz. Uwe na jioni njema.